Mnatazama taarifa za KTN leo Jumatano, karibu tena. Wahadhiri na baadhi ya wafanyakazi kutoka Chuo Kikuu cha Moi Bwewa la Kesses wamewasilisha barua ya malalamishi katika afisi ya naibu chansela wa chuo hicho Profesa Isaac Sanga Kosgei kutokana na kucheleweshwa kwa mishahara na mazingira telezi ya kazi. Wakiandamana chuoni humo, wafanyakazi hao kutoka miungano ya UASU, KUSU na KUDHEIHA wamesema kwamba chuo cha Moi kimewapa changamoto tele kiasi cha kutoweza kukidhi mahitaji yao.
Six. So it is going to collapse with all our non-remitted savings.
University workers have reached a point where they are almost unable to function because they have no money to come to work. They have no money to pay for rent. They have no money to pay for school fees for their children. They have no money to eat food.
Imagine a whole professor akifungiwa nyumba because hajalipa rent on time. That's so embarrassing. And we are urging the management to make sure just to pay us on time because we have forgone so many things. We have sacrificed a lot. We have bank loans which are not paid. We have pension. People are dying because they go home without pension. They just collapse because of high blood pressure.
Are not lesser public servants. We are equivalent to other public servants out there. The other institutions, universities, have already paid salaries. Ours are still claiming they haven't gotten capitation. I wonder the capitation of Moi comes from where? Is Moi University a public institution or a private institution?
Da, unaonaje hii moti? Buda iko fiti mbaya. Lakini si ulisema?